Mnasalimia vizuri mkiangaliwa kwa nje adabu zipo. Kumbe vifurushi vya sumu. Marahaba, kaeni chini. Watoto hamjafikisha hata miaka 20. Ila uvivu saa kuamka kuwahi funguo zenu za maisha. Wavivu kuliko kinyesi cha asubuhi. Hakikuamshi, unaamshwa na mkojo ukijifanya kukema ndio kinakumbuka kutoka. Ule upepo wa kwanza ndio nyie sa wanafunzi akili zinanuka udongo. Mwanafunzi unaingia saa 3 asubuhi, vipindi vinaanza saa 2, shule ya shangazi yako. Haya, madaftari juu, natoa swali wakati mnajiandaa kuandika ya ubaoni. 2x jumlisha 4y sawa sawa na 30. 2x jumlisha 4y sawa sawa na 30. Tafuta thamani ya y. Kitufe, amka au kaa. Wewe ndo ukagua wa kwanza, nikutume uingie mitini. We binti, nenda ofisini. Chini ya meza yangu, angalia fimbo yenye uwezo wa kumpa mtu kwikwi.
Sawa.
Hebu nenda haraka. Sasa kalete mdenge wa mshikaki. Naanza nao kuchoma nao kwanza, wewe ndo unafuata wanaotafuta thamani. Kwa sababu najua nitakuta vivuli tu kwenye madaftari yao. Na leo na hivi kuna kikao, muda ninao wa kupiga. Umakini na uhitaji darasani. Haya haya, macho mbele. Leo tutaenda kusoma algebra, yani magazi juto. Wakati mmeendelea kufanya jaribio, nani anaweza kuniambia nini maana ya magazi juto? Na mwenye akili ndo akaenda kufuata fimbo. Wengine wote mnaokaaga mbele sijui mnambeleka nini. Wote hamsomagi. Ina maana kazi yenu kufua na kupiga pasi nguo, akili zimejikunja. Sasa leo nitazinyoosha. Mkifika nyumbani miili imekufa ganzi, haikai wala isimami. Leo ndo mtaelewa. Kitufe, hujui.
Naam. Magazi juto ni mchanganyiko wa asidi ambazo baadaye ukizikausha zinazalisha moto.
Ndo maana unakaaga kimya mwenyewe, kumbe unajuaga umebeba nini kichwani. Wenzako wanatembea na akili, umeenda kubeba mzoga wa ubongo. Ubongo ushakufa. Umejibu mwenyewe, umekomaza kifua, kumbe ubongo umejisokota. Kichwa kimekula kanda ya akili. Mtoto watu watapika nyongo tu. Si ungesema hujui. Asidi kwenye sabati zimeingiaje? Izeta mama yako. Hebu usijishughulishe na magazi juto. Wewe endelea na kutafuta thamani ya X. Yaani wewe leo nitakupiga peke yako na kipigo chako special tofauti na wenzako. Asante, bora umeleta tatu. Na hisi leo nitatembeza raundi mbili mbili kila meza. Wewe unajua maana ya magazi juto au na wewe hujui ndio unajua leo?
Sijui.
Hebu kakae. Uzuri fimbo umeleta mwenyewe. Na wewe ndio mchimba shimo wa kwanza kuchimba shimo fupi. Wenzako wanaingiaga wenyewe hawaonekani. Wewe upo nusu, nitakuvunja kiuno. Na kuulizaga mwalimu, nachukuaga madaftari ya madarasa ya juu najisomea kwa kina Johnsoni. Kumbe magazi juto huyajui. Unajutiaga nini kwa kina Johnsoni huko? Au mnajipa moyo bado wadogo hamtopata mimba? Nguvu za kiume ni nguvu za kiume. Tukigundua kuna jela lenu la watoto wazinzi huko Mbagala Mikoroshini, Johnson afungwa miaka 15 maana akatungisha mimba kwenye shamba bichi. Wewe mwenye eneo unafungwa miaka 2. Na kuangaliaga tu hiyo siku yatawashinda mapenzi ya nasiri. Ngoja. Nimeishia nishapakumbuka. Tunaendelea. Nini maana magazi juto? Ma ni mabano. Gaga wanyazi zidisha juu jumlisha totoa. Naona? Ehe, yani unakutana swali lina mambo yote. Linajumlisha kila kitu na kila kitu. Mfano, 2 jumlisha 4 kutoa 5 mabano 2 gawanya 3 mabano sawa sawa na ngapi? Hili swali mliweke, itakusaidia mbele. Huenda likawa swali nikahitaji majibu yake. Sasa msisikilize.
Mwalimu, rudia swali.
Alafu we mtoto, nimekwambia usishike ya huku. Nirudie nini? Kunya kutapika. We nimekupa swali lako, baadaye upambane na mzigo wako, uko na hamu ya kugongwa kama ngoma za kufumaniwa kwa wezesho hapo hapo eti. Hivi mbona mnaniongelesha? Wanafunzi mnarudia darasa mara 4. Kila mwaka ni kubadili mbinu za kufaulu.
Yaani korido nzima ongea hata tufundishi, tunasikiza kelele zake tu, maana hapata fundishi.
Darasa mtafunga na vitanzi. Wazazi wenu watanitafutia gereza la kunipeleka.
Yaani tushachoka shule nzima, tushachoka.
Watoto makoroboi ya wavuvi nyie, nitahakikisha mwaka huu mkirudia tena nitawafundisha mpaka vya sekondari, ndio mtajua nyie vipenyo vitawasaidia nini kwenye maisha yenu.
Kazidi, ngoja. Hivi unamsikiliza unamsikia? Ngoja. Jamani, hata kama nikufundisha sio hivyo.
Pumbavu watoto hamueleweki. Kila siku watoto mnaamka kama ng'ombe.
Hivi unamsikiliza unamsikia?
Hivi nyie kila siku nikuwafundisha nyie, kila siku nyie, kila siku, kila siku nyie nikunipigisha mimi kelele nyie, mna kolomeo langu lingine la kunipa.
Ngoja.
Karibu.
Samahani mwalimu Yombo, nakuomba mara moja. Yombo, sisi wote hapa ni waajiriwa. Ila umekuwa kero kwa waajiriwa wenzako. Unafundisha kama unapigana. Kwa tunyima uhuru kufundisha watu wengine jamani, uweze kufundisha pole pole. Kwa hicho kiburi. Kama atakusikiliza. Bwana imesha kufikishia, tunakerwa, hatufundishi viziwi hapa.
Kuna miti huko nyuma ya shule ina uwezo wa kukaa wanafunzi zaidi ya 70 chini. Uwanja wa shule upo. Ng'oa darasa unalofundishia peleka uwanjani, ukimaliza lirudishe. Kama utaki kelele, ungesomea kufundisha samaki ukafundishie baharini chini ya maji huko. Uone kama kuna mtu angekusumbua, tofauti na meli za mizigo kupita juu. Eti na wanyima uhuru. Nimewafunga kamba kuacha kazi. Njoo ufundishe wewe siku moja humu darasani, ndio utajua kende na kanda ni baba mmoja. Na nipige mimi kelele, kila mmoja na majukumu yake. Badala utibu mabaka ya mapaja kama mwaikiwa na mafuta ya ndege, kazi kufuatilia ufundishaji wa yombo.
Ni unasemaje wewe?
Mitano tena, endelea nikupe mitano yako.